Wakati Mungu anatengeneza nguzo ya mwili wa mwanadamu, yani uti wa mgongo, alitumia nondo 33 ambazo sisi tunaziitaga pingili, kwa lugha ya kitaalamu vertebrae. Na hizi nondo alizipangilia kwa mpangilio fulani in such a way kwamba katikati ya kila nondo aliweka a disc. Ndo hii hapa tunaiona. Hii disc nature yake ni kama kagel, ni kama jeli fulani hivi, wakati hizi vertebrae pingili nature yake ni mifupa. Sasa Mungu alimuumba mwanadamu ili nguzo yake iwe mobile, iwe flexible, yani shingo iname, mabega yaje mbele yarudi nyuma, kiwiliwili kije mbele kirudi nyuma. So Mungu alimuumba mwanadamu ili hii nguzo iwe na movement, iwe flexible. Sasa kwa nini hiki kidude kinauaga kina bulge? For bulging to occur, two things have to happen. Cha kwanza, mpangilio wa hizi nondo uvurugwe, meaning posture ya mwanadamu ivurugwe. Kwa mfano, wadada wanaosimamaga kwa kujibenua like that, unaharibu mpangilio wa hizi nondo. Hizi nondo hazikutengenezwa kuwa hivi, no. Au wakaka wanaosimama like this with rounded shoulders, again unaharibu mpangilio wa hizi nondo. Hizi nondo hazikutengenezwa ili mabega yakae hivi rounded. Tumeelewana? Hicho ni cha kwanza. Cha pili, lazima kuwe na pressure. Pressure inasababishwa na nini? Uzito wa mwili. Every time zege likiwa na uzito mkubwa kuliko zile nondo, hilo jengo haliwezi kusimama. Same way na mwili wa mwanadamu hivyo hivyo, kwa sababu Mungu ni engineer. Therefore, huwezi wewe kuwa na uzito uliozidi. Ukiwa na uzito kupindukia, lazima iko siku utaambiwa diski yako imebulge. Why? Kwa sababu sasa nondo zako hazina uwezo wa kubeba lile zege anymore. Tumeelewana? With that being said, the point I'm trying to make here ni kwamba disc bulging, a condition that leads to an even serious condition called disc herniation, is nothing but a lifestyle disease. It is a lifestyle influenced condition. Which lifestyles? Three.